Atapeli kwa jina la DC Micheweni na mkurugenzi maafa Pemba. Mkuu wa wilaya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amepokea malalamiko ya ndugu Amina Charles Paulo ambaye amelalamika kutapeliwa kiasi cha shilingi 500,000 na ndugu Bilal Hamis Hamad wa Tumbe. Katika nyakati tofauti amekuwa anachukua pesa hizo kwa ajili ya kwenda kumpatia nyumba miongoni mwa nyumba za maafa ili kuishi na familia yake.
Hapa tumepata taarifa pia kuna nyumba ambazo ziko wazi, lakini kuna watu wanawaingiza, muna watu wanaletwa wanaingia saa 5 za usiku, na nyie mupo munayaona. Nyie mutakuja kuzuriwa hapa, muje mujiulize kwa nini tukazurika. Munawafichia watu, kwa nini mnaficha? Kuna zile nyumba ambazo ziko wazi zinatumika vibaya. Kuna watu wanaingia saa 5 wanatoka alfajiri, nyie hamuna taarifa. Mnapoona ubaya usemeni, msifiche, mutakuja kuzurika. Lakini chengine, msikubali mtu kuwasemea maneno ambayo hayana maana, wanawavurugia. Lakini vile vile sisi tumetakiwa hizi nyumba tukae, hatukutakiwa nyumba tuzikodishe. Imefika hadi tunaingiza watu wanakodi. Imefika hadi yani mtu anakuwa yeye ana mamlaka ya kutafuta watu wengine nje akawaleta hapa ndani, na mwisho wa siku akawasingizia viongozi. Yani mie mkuu wa wilaya, ikitokezea kuna mwananchi kapata athari, ni lazima nikae na wizara husika, ni lazima nikae na idara husika tuweze kujadili. Lakini wewe unakwenda kuchukua pesa za mwananchi, mwananchi ambaye yule anazipata zile pesa kwa tabu, mpaka alime, watu wamlipe apate pesa. Unaenda kuchukua pesa alafu unamsingizia kiongozi. Mimi nimekuja hapa kuonana na Hilali na niwaambie tu askari Bilali, niwaambie askari yule pale namuweka masaa 24. Ushanifahamu, namuweka masaa 24 kwa kitendo cha kusingizia viongozi. Amenisingizia mimi mkuu wa wilaya, baadaye kamsingizia na mkurugenzi kwa kwenda kuchukua pesa kwa mwananchi kutaka kumpa nyumba, jambo ambalo halipo. Mimi namtamkia masaa 24 yule pale. Tena naambia mchukueni sasa hivi, mtieni garini, ende kituoni. Tumefahamiana? Na niwaambie, wilaya haitomvumilia mtu yoyote yule anayejipatia pesa kwa njia nyepesi kama hii. Anamdhulumu huyu mama 400,000, halafu anatusingizia sisi viongozi, anatupaka matope, ananipaka mie matope, anampaka mkurugenzi matope. Basi mimi namtamkia masaa 24, na yoyote yule ambaye atathubutu kumchukulia mwananchi pesa yake kwa kutangaza kwamba atampa nyumba au atamkodisha nyumba, niwaambie tu kama wilaya itamchukulia hatua kali na sheria itamwajibikia. Kwa hiyo nawaomba sana wenzangu, ndugu zangu, serikali inawapenda sana, inawapenda, inawajali. Kile ambacho tumepewa tukitunzeni. Tunapokuja sisi kuhimiza suala la usafi ni wajibu wetu. Mheshimiwa Rais anahimiza usafi. Je, sisi wakuu wa wilaya tuache nyumba hizi zijae nyasi? Eti jamani, halafu mkiambiwa mnasema mnabubudhiwa. Naombeni sana wananchi wenzangu, tuweni makini na hili jambo. Na yoyote yule anayeingia katika maeneo kinyume na taratibu, toeni taarifa. Toeni taarifa. Mkinyamaza kimya mtajidhulumu nafsi zenu mpaka mambo yashakuwa makubwa tena ndio mnayaleta kule kwetu. Nimesema nije nionane na nyie tuambiane hivyo. Na kama ile kamati haijaundwa, Mheshimiwa Sheha, kamati iundwe na usafi ufanywe. Tena nakwambia yule ambaye, yule baba yuko wapi anayesema anabubuziwa yuko wapi?
Msondo.
Tena nikwambia sasa, mimi natoa wiki moja tu.
Hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka. Njoo.
Natoa wiki moja tu suala la usafi, suala la usafi wiki hii moja.
Huyo. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Ehe, kama kuna mtu atasema anabubuziwa, yeye muache aseme, lakini natoa wiki hii moja usafi ufanywe. Haipendezi kutoka kiongozi kwa ghafla akaja kaona hii hali na sisi tupo. Tumeelewana hivyo? Nimesema nije Tuambiane haya, na askari mchukueni yule, mwekeni masaa 24.
Huyo baba yetu.